Wale wananipigia makelele saa hii ndio watakuwa wananipigia makofi baadaye, wale wale tu. Nyinyi mnanielewa? So tulizeni boli, mambo bado. Sijui kama tunaelewana bana, tuko pamoja? So nyinyi mfanye bidii mkijua leo nimetangaza ya kwamba ili kusaidiana na waegezaji wale watakaofanya kazi usiku. Sasa tumesema ile bili ya stima itakuwa ni 50% ya malipo ya kawaida, ndio tupate shift ingine ya usiku, si ndio? Si tuongeze shift ingine ya usiku, watu wengine wapatikane wa kufanya kazi, si ndio? Wangapi wanasema tuongeze shift? Very good. So tuongeze shift, tuhakikisha kwamba watu wengine wanapata ajira, ndio tuweze kuendesha taifa letu la Kenya. So mimi nawapenda sana, mimi nawatakia heri. Mimi najua ya kwamba nitarudi hapa tena, na mimi nimetangaza leo ya kwamba mbali maji. Wacha niwaambie mambo ya maji, si ndio? Najua kidogo kuna upungufu ya maji hapa, na niliwaeleza ya kwamba hiyo ni tatizo mimi nitatatua. Tumekamilisha sasa ile project ya Northern Collector Tunnel. Tulikuwa na matatizo kidogo, hatukuwa na wayleave ya kupitisha pipe ya maji, lakini sasa tumelipia, tumemalizia. Mimi nitarudi hapa kabla ya tarehe 15 Juni na mtakuwa na maji ambayo itakuwa imetosha. Sio special economic zone peke yake ya Athi River, lakini vile vile hata town yetu ya Mlolongo, town yetu ya Athi River na town yetu ya hapa na Syokimau na Kitengela na town yetu ya Kitengela, si namna hiyo? Na niliwaahidi watu wa Kitengela, maji inapokuja hapa EPZ lazima iende Kitengela vile vile. Tumekubaliana? Taendelea pamoja namna hiyo? Mko chonjo? Sasa mimi niwaulize. Si mimi niliwaambia hii matatizo ya unga mimi nita sort out, si ndio? Si majamaa wengine walinivalia sufuria. Mimi nikawaambia hata kwa miujiza, hata kwa uganga, ukiweka sufuria kwa kichwa bei ya unga itateremuka. Mpaka nisaidie wakulima watuzalishie chakula. Ile unga ilikuwa 230, saa hii ni 100. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie vile nimewaambia, mimi siwezi kudanganya Wakenya. I will do what is right. I will make the decisions that are right, however difficult, because that's how we are going to get Kenya going forward. Nyie mnanielewa? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie asante sana. Tuko na gavana wetu hapa Wavinya Ndeti. Tuko na waziri wetu hapa Rebecca Miano ambaye ni waziri wetu wa industry. Mnajua balozi wa Marekani? Huyu mama ametusaidia sana, ametuletea waegezaji wengi kutoka Marekani. Na mimi mwezi ujao naenda Marekani kuonana na Rais Joe Biden ili niweze kumuuliza atupatie pesa zaidi na waegezaji zaidi ndio tuweze kujenga Kenya ambayo itafaa Wakenya wote. Na hapa niko na Bwana Makau ambaye ni mbunge wetu wa hapa Athi River, si ndio? Kwa hivyo mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana, na nitarudi hapa tena wakati mwingine. Thank you very much. I love you and God bless you. Sawa sawa. Thank you.